Kuna ndugu yetu anaitwa Abed Zugo.
Ndio.
Huyu ni Mtanzania mwana masumbwi, alimpiga Mtaliano mpaka mtu akapoteza network. Nini kilitokea kwenye pambano na kwa nini baadaye alikuja kunyang'anywa huo ushindi?
Ili pambano lilifanyika mwezi uliopita tu pale Ujerumani, na ilikuwa ni tarehe 13 mwaka huu hapa. Alikuwa akicheza ama wakigombea mkanda wa WBA Gold kati ya Abeid Zugo dhidi ya Pegurio Ruhe. Huyo ni bondia raia wa Italy, lakini pambano lilikuwa linafanyika pale nchini Ujerumani.
Ujerumani.
Na kwa namna ambavyo nimepata nafasi ya kuliona lile pambano, yule Mjerumani, yule Muitaliano alipasuka maeneo kadhaa usoni.
Mm.
Unajua alimchukulia poa Abed Zugo kwamba bondia anatoka Tanzania, alishawahi kupigwa na bondia kutoka Kenya.
Mm.
Sababu Zugo kuna pambano alipigwa na bondia wa Kenya yule Albert Kimario, ana jina linafanana kama na nyie kina Dela.
Ah, wale majirani zetu.
Sasa kulingana na namna ambavyo alipoteza kwenye ile pambano, kabla hapo pia alikuwa amepoteza, wakamchukulia poa na mkanda ulikuwa mkubwa, lakini aliwashangaza watu Abed Zugo pale Ujerumani, alimtandika vizuri, kampasua vibaya mno. Sasa wenzetu baada ya kumaliza pambano ile pia wanakufanyia vipimo. Baada ya kufanyia vipimo, yule jamaa akaambia inabidi apelekwe kwenye gari ya kubebea wagonjwa awaishi hospitali kutokana na madhara ambayo ameyapata.
Moja kwa moja ICU.
Moja kwa moja ICU. Baada ya kufika ICU akakaa hospitali takriban siku 23.
Karibu mwezi huo.
Huyo Mtaliano.
Huyo Mtaliano, ule mkanda ukamfuata kitandani. Ukitazama hata ukiangalia moja ya posti za yule Muitaliano mwenyewe zimemuonyesha akiwa ana mkanda yuko hospitali.
Hapo kashazinduka.
Yani yuko na mkanda hospitali.
Mm.
Na ukiangalia majaji mpaka watu wakawa wanajiuliza sasa, mtu kapigwa, kapasuka, kapoteza network, amelala hospitali takriban siku 23. Amezinduka juzi tu siku 3 zilizopita.
Mm. Yeah, na mkanda akaukuta pembeni.
Lakini ubingwa amepewa yeye.
Sasa kwa nini apewe wakati amepigwa?
Na ndo maana kwamba wahenga hawajawahi kukosea ya kusema kwamba mcheza kwao hutunzwa. Umenielewa? Hata ukiangalia pointi za majaji wamepishana kidogo. Jaji namba 1 alimpa huyu Ruhe pointi 118, lakini pia vile vile Zugo akapewa 109. Na jaji namba 2 akampa Ruhe 117, Zugo akapewa 110. Jaji namba 3 wa mwisho akampa Ruhe 118, alafu Zugo akapewa 109. Wamepishana kidogo sana ukiangalia vizuri.
Mm.
Lakini huu mkanda ungempa nafasi kubwa Zugo kwenda kuchezea ama kwenda kuchallenge mkanda mwingine, kwa sababu kuna mikanda mitatu hapo. Kwa sababu Zugo alikuwa anapigania mkanda wa WBA Gold.
Okay.
Umenielewa? Kwa upande wa Walter kilo 66. Hapa kuna WBA regular baada ya gold.
Mm.
Ukitoka regular unaenda kwenye WBA World Title, ambao huu ndio mkanda ambao Terence Crawford, bingwa wa dunia wa sasa kwenye uzito wake na kwenye madaraja matatu, alikuwa nao kabla ya kwenda kucheza na nani? Na Canelo hivi karibuni. Umeelewa? Kwa hiyo kama Zugo angechukua ule mkanda angepata nafasi ya kwenda kuchezea WBA regular, ambapo hapo wanaangalia viwango, wa kwanza acheza na wa pili, wa tatu acheza na wa nne.
Mm.
Kwa kama angekuwa wa nne angepata nafasi ya kucheza regular, angeshinda regular, angeenda kuchezea mkanda wa ubingwa wa dunia. Mkongo utanipigia mahesabu hapo, dola 200,000 kwa pesa ya Kitanzania.
Yeah. Sasa inakaribia bilioni.
Milioni mia, dola 200,000, milioni 500 hivi na kidogo.
Dola?
Dola 200,000 zinaenda milioni 500 hivi na kidogo.
Kwa hiyo kama angepata huu ubingwa Abedi Zugo, pambano la kwenda kuchezea mkanda wa WBA regular, angechukua hiyo pesa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.